Habari, kwa jina naitwa Diana Edward, ni mwakilishi kutoka kampeni ya Dondosha Wembe chini ya Katalet Foundation. Ukeketaji ni kitendo au taratibu wowote ambao unatoa sehemu ndogo au kubwa ya sehemu za siri za mwili wa mwanamke. Ukeketaji hufanyika katika umri wa miezi ya mwanzo ya maisha ya mtoto wa kike au pale msichana anapofikia utu uzima. Mara nyingine ukeketaji ni sehemu ya unyago na kuadhimia kwa msichana kujifunza jinsi ya kuwa mtu mzima. Kuna aina tatu za ukeketaji. Aina ya kwanza ni kuondolewa kwa ngozi inayozunguka sehemu ya juu ya uke. Aina ya pili ni kukata sehemu ya juu ya ndani ya uke. Aina ya tatu ni kuondolewa au kukatwa kwa ngozi inayozunguka juu ya uke na kukata sehemu ya ndani ya juu ya uke. Kuna sababu nyingi za ukeketaji, lakini sababu ya kwanza ni imani ya dini kwa baadhi ya makabila. Sababu ya pili ni ngono, kuboresha tendo la kujamiiana kabla ya ndoa kwa imani ya baadhi ya makabila. Sababu ya tatu, kijamii. Hii inadhihirisha ujasiri na amepevuka sasa kwamba anaweza akaolewa na kuleta heshima katika jamii. Sababu ya nne ya ukeketaji ni usafi. Jamii huwa na imani kuwa mwanamke asiyekeketwa huwa na uchafu. Hivyo kitendo cha kukeketwa humfanya mwanamke kuwa msafi na kuonekana maridadi. Ukeketaji una madhara mengi na makubwa kama kutokwa na damu nyingi, kupata maambukizi ya magonjwa ya zinaa kwa kuchangia vifaa vyenye ncha kali. Hii huweza kusababisha maambukizi kwenye viungo vya uzazi na kuweza kusababisha ugumba na hata kifo. Kupata matatizo ya kisaikolojia kwa sababu hukosa matumaini na walezi wao. Kuziba kwa njia ya mkojo na hata njia ya kupita kwa hedhi. Kupata matatizo wakati wa kujifungua na hii husababisha kupata msamba. Ili kupata suluhisho la tatizo hili ni kwa kushirikiana na wanaharakati na wadau wengine ili kutoa elimu kwa jamii husika kwa kuonyesha video mbalimbali zinazohusiana na kitendo hiki. Kushirikiana na vyombo vya dola ili kuweka sheria zitakazolinda na kusimamia haki zao. Kushirikiana na taasisi za haki za binadamu ili kuweza kuwafanyia upasuaji wahanga. Ni wajibu wetu sote kulinda na kuheshimu haki za wanawake katika jamii. Kwa pamoja tukishirikiana, tutatokomeza ukeketaji.